Maana leo tuko aina nyingi sana humu ndani. Kuna wanaosaka material zitoke, wanajiuliza mbona material hazijatoka? Kuna wanaosema material hazijatoka, material husika hazijatoka leo. Wewe subiri, material zitatoka, usiwe na wasiwasi. Nikiwa naongea kwenye mahubiri yangu nitakuwa napiga vitu vichache vichache huku naendelea. Sawa jamani, eh? Nataka labda nikupe historia kidogo. Unataka kupata historia kidogo? Nikupe historia kidogo. Nikupe historia kadha wa kadha. Mungu katika historia huwa anainua watu kwa sababu maalum. Na wale watu Mungu huwa anawainua kwa kipindi na kwa sababu na kwa makusudi. Na wale watu Mungu anawajaza nguvu na uweza ili watimize kusudi na sababu katika kizazi chao. Kila mtu unayemwona amesimama duniani, awe ni kiongozi wa kidini, awe ni kiongozi wa kampuni, awe ni kiongozi wa shirika, awe kiongozi wa namna yoyote, amesimama kwa saa yake na kwa wakati wake kwa ajili ya kutimiza kusudi aliloitiwa akiwa hapa duniani. Na kusudi hilo likikamilika, huyo mtu anakufa, anarudi mbinguni kama alikuwa anaishi sawasawa na ile njia. Kwa hiyo unaweza kuona ulimwengu umekwenda namna hiyo. Unaona miaka 900 kabla ya kuzaliwa Kristo alitokea mtu mmoja anaitwa Buddha. Buddha alizaliwa katika nchi ya Nepal au South Asia, ambayo leo inaitwa Nepal, South Asia. Buddha huyo ukisoma kwenye historia vizuri utamwona mama yake alikuwa hazai, lakini mama yake akaota ndoto, kwenye ndoto yake akaona tembo anaingia tumboni, tembo mweupe. Na baadaye huyo mama yake na Buddha akatunga mimba akazaa mtoto, mtoto aliyezaliwa akaitwa Buddha. Huyu Buddha alikuwa na yeye na wito mashariki ya Asia, mashariki ya mbali. Siongelei juu ya wito wake ni sahihi au si sahihi. Naongelea habari ya kazi yake alipokuja duniani, ama ametoka chini ama ametoka juu. Hilo sio somo langu la leo, lakini somo langu la leo ni kukuonyesha historia ambavyo kuna viumbe wanakuja duniani kwa sababu maalum. Wengine sababu nzuri, wengine sababu mbaya, wengine sababu ya kuua, wengine sababu ya kuangamiza. Kila anayeishi ana sababu kwa nini anaishi. Hata wewe unayenisikiliza, uwe maskini au tajiri, uwe umesoma au hujasoma, uwe mnene au mwembamba, uwe mgogo au Mkuria au Mjaluo au Msukuma, lakini uko kwa ajili ya kusudi maalum, na hakuna mtu atakayekuondoa duniani mpaka hilo kusudi maalum limekwisha kutimia, na watu waseme amen. Sasa kuna wengine kusudi lao ni professionalism. Wengine umekuja kutoka mbinguni, umejazwa ndani akili ya ubunifu kama kina Isaac Newton na kina Michael Faraday na watu wengine walioishi, wamejazwa akili ya kubuni na kutengeneza sheria tatu za mwendo, ili kupitia hiyo tupate ndege. Kupitia hiyo wengine wametengenezwa mambo ya energy, tupate taa za umeme unazoziona hizi. Mungu amewapa maarifa hayo ili kusudi kuifanya dunia iwe mahala pema. Kwa hiyo kila unayemwona anaishi, ukiwepo wewe uliyekaa katika kiti hicho na ukiwepo wewe unayenisikiliza mahala popote pale Marekani, Tanzania au kwenye YouTube au mahala popote, unanisikiliza kwa nia nzuri au kwa nia mbaya, hata kwa ubaya wako wewe una kusudi kwa ubaya wako, ili kusudi watu wamtukuze Mungu kwa ajili ya ubaya wako. Vinginevyo kama Mungu asingekuwa anaruhusu wabaya waishi, Mungu angemsagasaga shetani kama unga. Lakini Mungu amemwasha shetani aendelee kuwepo kwa ajili ya mitihani. Shule bila mitihani haina maana yoyote, na Mkristo bila majaribu na yeye hana maana yoyote. Hebu jaribu kuwaza, ukisoma kuanzia darasa la kwanza hamna mtihani, unaingia la pili hamna mtihani, la tatu hamna mtihani, la saba hamna mtihani, unaingia form 1 hamna mtihani, form 4 hamna mtihani, chuo kikuu hamna mtihani, utaitwa umesoma nini? Mitihani inawafanya watu waluke ngazi waende mahala fulani. Ndiyo maana Mungu akamwacha shetani kwa ajili ya kuwajaribu watu ili wang'ae kama nyota ya asubuhi. Unapojaribiwa lazima ujue jaribu limeruhusiwa na Mungu kwa ajili ya makusudi maalum. Kuna wengine wanaweza kujaribu wakitegemea uzame, lakini siku zote nasema katika mambo hatari duniani usije ukalogwa kuyapanda kwenye udongo. Unajua mtu mwingine anakufukia na udongo wa matusi na matukano na laana na magonjwa na balaa na mikosi, lakini katika jambo, kwenye mambo ambayo usijaribiwe kuyafukia, usifukie mbegu. Ukifukia mbegu zikimwagiwa maji zinaota, unakuwa msitu kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo Buddha miaka 900 kabla ya Kristo akazaliwa South Asia katika nchi ya Nepal inaitwa leo. Na baadaye Buddha alipokufa viungo vyake vyote vikatawanywa Asia nzima. Vingine vikaenda Myanmar, vingine Japani, vingine kila mahali. Kwa hiyo parts, viungo, Buddha hakuzikwa lakini viungo vyake vilisambazwa kwenye nchi nzima za Asia. Ndiyo maana kila nchi ya Asia unayoiona ni takatifu kwa Buddha. Kuna mahala ambapo ama meno yamezikwa, ama macho yamezikwa, ama miguu imezikwa. Tangu wakati ule Mungu watu wengine wakatokea kabla ya Kristo waliokuwa imara, kina Christian, kina Hindu wakatokea waliokuwa imara. Kila mtu aliyetokea kwa ubaya au kwa uzuri alitakiwa atimize kusudi lake. Kwenye karne zingine wakatokea kina Abraham, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakatembea katika uso wa dunia wakamaliza kusudi lao. Baada ya kina Abraham wakatokea kina Eliya Mtishbi, wakatokea kina Elisha, wakatokea kina Mfalme Daudi, kina Mfalme Sauli, wakatokea kina Yehoyada, wakatokea kina Nebukadneza, wakatokea kina Mfalme Koreshi. Wote hawa Mfalme Farao walikuwa na makusudi yao, wengine makusudi ya ubaya, wengine makusudi ya uzuri. Lakini hata yule aliyekuwa na kusudi la ubaya, kusudi lake iligeuka likamtukuza Mungu na likaleta wokovu kwa Bwana. Sasa baada ya hapo kwenye karne ya kwanza akatokea Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotokea akazaliwa kama wanavyozaliwa wengine. Watu walikuwa wanamjua Yesu Kristo kama binadamu 100%. Akazaliwa. Alipozaliwa akazaliwa Bethlehem, akaishi duniani miaka 30 kamili. Akaanza huduma yake ya kufundisha wanafunzi wake. Akawafundisha wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3.5. Baadaye akafa msalabani. Alipokufa msalabani ikazaliwa imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo ilizaliwa msalabani. Imani ya Kikristo haikuzaliwa bar wala restaurant, haikuzaliwa vacation wala kwenye bichi. Imani ya Kikristo ilianza na misumari, ilianza na taji ya miba, ilianza na kofia ya miba kichwani, ilianza na misumari miguuni, ilianza na mkuki katika ubavu. Na imani ya Kikristo itaendelea vile vile. Haijalishi inapita wapi, lakini imeng'aa kizazi baada ya kizazi. Kwenye karne ya kwanza, karne ya pili, watawala wa Kirumi wakajaribu kuuzima Ukristo kama unavyofahamu, lakini Ukristo ukasonga mbele. Kwa nini? Kristo mwenyewe alipokuja duniani aliletwa kwa kusudi kamili, na mpaka kusudi lake likamilike ndipo Kristo akafa. Na haya ndiyo maneno aliyoyasema Yesu msalabani, imekwisha. Maana yake kwamba kusudi lililonileta duniani limekamilika. Nanisikia vizuri eh? Kwa hiyo baada ya hapo Mungu amekuwa akiinua watumishi wa Mungu kwa wakati wake. Akawainua kina Mtume Paulo wakatembea katika uso wa dunia, baadaye wakati wao ukaisha. Kina Mtume Petro wakatembea katika uso wa dunia, mitume 120 wakatembea katika uso wa dunia. Hawa wote msingi wao ulikuwa kutokuogopa. Kutokuogopa. Walitembea kwa ujasiri wakijua Mungu wao ni mkubwa kuliko miungu ya dunia yote. Walitembea wakijua Mungu wao ni mkubwa kuliko circumstances za dunia yote. Walitembea wakijua Mungu wao ni mkubwa kuliko mtu yeyote. Wakristo, Mungu wetu anaitwa Yehova. Kama Mungu tu tulishapata, tutafute jambo lingine. Yeye ni moto ulao na mwamba wa kale. Sema amen. Kwa hiyo baadaye, baada ya karne ya tano hapo akatokea mwingine ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe kwake. Naye akatokea, naye akafanya kazi, akaingia pale Madina. Watu wanaojua historia ya Uislamu, akaingia pale Madina, akakuta pale Madina pana misanamu imewekwa pale, akaikatilia mbali, akaifyekelea mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe kwake, alikuwa hapendi sanamu, akazifyeka, akazidondosha pale Madina zote. Na yeye hakuishia hapo, akawachukua na wale wenye sanamu akawachinjilia mbali, akafyeka na wao, akaondolea mbali. Na yeye alikuwa na mission yake kwa wakati ule. Wakaendelea tena mbele kwenye karne ya 16 akatokea mtu mwingine anaitwa Martin Luther. Martin Luther yeye akatokea, alikuwa ni mmojawapo wa kanisa Katoliki. Akasema, mimi bwana nina wito tofauti, nataka watu waokolewe kwa neema wala sio kwa matendo ya sheria. Akatokea naye Martin Luther akaanza kazi kule Ujerumani. Kazi yake ikawa nzuri, ndiyo hiyo kazi imezaa kanisa la KKKT duniani au Federation ya Lutheran. Imeanzia kwa mtu mmoja ambaye hakuwa askofu wala hakuwa papa, alikuwa ni father wa kanisa Katoliki anaitwa Martin Luther. Huyo ndio akaanzisha KKKT unayoiona imeanza na mtu mmoja. Mtu anaweza kusema kwamba unajua dini yangu ni KKKT, lakini anasahau kwamba ni mtu mmoja anaitwa Martin Luther aliyeamua kupenya katikati ya giza. Ilikuwa ni giza nene wakati ule, akaamua Simama akapenya katikati ya giza, akatengeneza njia mahali ambapo hapana njia, akatengeneza uweza, akapenya kwa jina la Yesu. Na mimi nasema liwe liwalo, ufufuo na uzima imeletwa na Bwana kwa saa yake na kwa wakati wake na kwa makusudi yake. Hata katikati ya giza tunapenya. Unaona, ikazaa Anglikana. Anglikana unaiona hiyo, ikamwagika duniani kote mpaka leo. Ni kanisa zuri, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye fahari, limemwagika duniani yote na ina federation ya dunia yote na federation ya Afrika. Lakini haitoshi, wakaendelea pale. Baada ya muda kidogo akatokea mfalme mmoja alikuwa anaitwa Henry, Mfalme Henry wa sita. Huyu alikuwa ni mmojawapo wa maaskofu wa kanisa Katoliki, na yeye akatoka ndani ya kanisa Katoliki akaenda kwa Uingereza. Mfalme Henry wa sita naye akaanza kanisa linaitwa Anglikana. Ukiongea neno Anglikana maana yake ni kanisa la Kiingereza, yani walengwa ni Waingereza. Ndio maana neno Anglikana au Anglo linamaanisha Uingereza. Lakini mtu bila kujua anasema tu mimi ni Anglikana. Unajua maana yake ni Anglo, ni dini ya Kiingereza. Ikaanzishwa na Mfalme Henry wa sita, naye akaendelea. Leo Anglikana imejaa duniani kote kwa sababu ya mtu mmoja. Mtu mmoja aliinuka akaipeleka dunia yote ikaenda kama inavyotaka kuwa. Anglikana imejaa kila mahali leo na ni kanisa la watu wanaomcha na kumuomba Mungu. Wako sahihi hawako sahihi, siongelei usahihi leo. Naongelea ambavyo Mungu anaweza kuanzisha kitu ndani ya mtu na kikafika misho ya nchi, mpaka kusudi la Mungu likamilike kwenye maisha ya mtu, ndiyo mtu hivyo atakavyoondolewa kwa jina la Yesu. Watu waseme amen. Lakini haitoshi, Mungu akaanza kuinua watu hapo katikati pale, akamuinua Charles Finney. Charles Finney alikuwa ni mwanaume mmoja ambaye alipionia uamsho si wa kawaida. Akamleta John Knox, akamleta Wesley, John Wesley, wakaendelea kuinuka namna hiyo. Haitoshi, akamleta mtu mmoja Moravian, akaanzisha kanisa la Moravian Tanzania. Akamleta mtu mwingine Simon Meno. Simon Meno akaanzisha kanisa inaitwa Mennonite, kwa sababu yeye anaitwa Meno, wale wanaomfuata wakaitwa Mennonite. Haitoshi, akatokea mtu mwingine anaitwa Joseph Semuye. Joseph Semuye kwenye karne ya 19, 1905, kati ya 5 na 4 kule California, akaanza kuomba kumtafuta Mungu. Baada ya kuwa limetokea tetemeko la nchi, California ilitetemeka yote. Kuna mtaa unaitwa Azusa, majengo yakaanguka na watu wakaumia. Nimewahi kuwa Azusa mimi kule California, watu wakawa desperate, hawana la kufanya. Huyo Joseph Semuye alikuwa ni mtu mweusi, Mwamerika mweusi, akawakusanya watu wakaanza kuomba, wakaanza kufunga na kuomba, wakaanza kuomba. Baadaye hapo ile kunena kwa lugha kulikopotea siku ya Pentekoste kukaanza tena, watu wakaanza kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza. Yaani tangu mitume walipoondoka, kunena kwa lugha kulifutwa na watu ambao siwezi kuwataja kwa sababu niko napita katikati yao, wakafuta kunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha, kwa hiyo imani ya Kikristo sio kwamba imeanza kupingwa leo. Hapana, haijapingwa leo. Pamoja na kupingwa, pamoja na maneno, pamoja na shutuma, inaendelea kung'aa kama nyota ya asubuhi, inapenya na itaendelea kufika mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu amekuwa akiinua watu kwa sana wakati wake, na kila aliyeinuliwa na Mungu alimaliza shauri lake. Wote walioinuliwa na Mungu, Mungu aliwapa nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Hata wewe uliyekaa pale kwenye kazi yoyote unayofanya ya kiserikali au binafsi, ya kipolisi, umepewa nguvu ya kuanza na kumaliza. Na siku ya kufa ndiyo kazi yako imemalizikia pale. Lakini mimi simalizi mpaka siku yangu imekwisha kukamilika, na itakamilika kweli kweli. Mwambie mwenzako amen. Mwambie mwenzako amen.